Audio Jungle.
Mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai, kipindi mahususi kabisa kinachokuletea dondoo za magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo, kadhalika uchambuzi wa magazeti ya siku na vichwa vya habari ambavyo vimegonga katika siku ya leo. Na moja ya habari kubwa ambayo tuko nayo kwa siku ya leo ni ujio wa Rais wa Indonesia Widodo, na akiwa amekaribishwa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Anayekuongozea magazeti haya kwa siku ya leo ni mimi Emy Jovin, na kwa kuanza kabisa niko na gazeti la Uelekeo, kadhalika gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe na magazeti mengine kadha wa kadha. Na kwa kuanza, naanza na gazeti la Uelekeo. Leo yetu ndio kesho yetu. Habari kubwa kabisa kama nilivyokujuza mtazamaji ni Tanzania Indonesia za sign hati 7 za makubaliano, zimo za ulinzi, nishati na kilimo. Nukuu ilivyo ni kama unavyomjua, ni dhamira yangu pia, mashirika yetu haya lazima tuyajenge yawe mashirika madhubuti ya kibiashara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Uelekeo. Huku habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni Samia aahidi neema kwa wachimbaji dhahabu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uelekeo. Habari nyingine ni BOT anukuliwa ikisema tuna dola za kununua bidhaa kwa miezi 4. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia mwa gazeti hili la Uelekeo. Huku habari ambazo zimeweza kusalia katika ukurasa wa mbele ni Kinana anukuliwa akisema uhuru wa kusema upo ila una mipaka yake. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulie gazeti hili la Uelekeo ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Na kwa upande wa kimataifa zaidi, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni ECOWAS yakataa miaka 3. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Uelekeo. Na katika upande wa makala katika gazeti hili la Uelekeo unaambiwa maajabu ya tango katika kupambana na maradhi. Ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa zaidi, jinyakulie gazeti lako la Uelekeo kupata kilicho bora kabisa. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, huku habari kubwa ikisema Tanzania Indonesia kushirikiana katika maeneo 7. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele, huku habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ameongozana na mgeni wake Rais wa Indonesia Widodo. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima ni Kinana anukuliwa akisema tumieni uhuru wa kuzungumza kwa mipaka. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti la Uhuru ukweli daima. Mjema kuunguruma siku 7 jijini Dar es Salaam. Huyu ni katibu mkuu wa halmashauri ya taifa NEC wa Chama cha Mapinduzi. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulie gazeti la Uhuru ili kujua kile ambacho anazungumza ama katika kile ambacho kitaendelea katika jiji la Dar es Salaam kwa siku 7. Dr. Mpango awapa somo maRC na marasi. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulie gazeti la Uhuru katika ukurasa wa 5 ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Huku habari ambazo zimeweza kusalia katika ukurasa wa mbele ni Chatanda aanika kasi ya usambazaji wa umeme Uyui. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo katika kuangazia zaidi kurasa za mbele ni gazeti la Majira, gazeti huru hili la kila siku. Habari kubwa ni Kinana, viongozi wanyukana vikali, ni wa vyama vya siasa, ni kuhusiana na nini kianze kati ya maboresho ya sheria ya uchaguzi au katiba mpya, kila mmoja atetea hoja yake. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia ni Rais Samia, Rais Widodo wafungua ukurasa mpya. Hiyo ni habari ambayo imeshika hatamu katika kurasa za magazeti za mbele kabisa. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ambazo zimeweza kusalia katika gazeti hili la Majira ni Ulega ataja mikakati kuongeza uzalishaji wa chakula. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Huku habari ambayo imeweza kusalia ni migodi mikubwa yenye ubia na serikali yachangia trilioni 1.53 hadi Juni 2023. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulia gazeti la Majira kujua kile ambacho kimeandikwa. Na gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania hili. Katika kurasa za mbele habari kubwa ni Samia tunaweza mengi na Indonesia, ataja maeneo 5, mikataba 7 yasainiwa, yatabiriwa biashara uwekezaji kuongezeka. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulia gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wa 2 kujua kile ambacho kimeandikwa. Huku habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni Mpango akemea maRC wa babe na unyanyasaji. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Huku habari ambazo zingine zimeweza kusalia katika ukurasa wa mbele Ni Kinana aonya uhuru wa maoni bila nidhamu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Daktari kutoa ushahidi wa mauaji wa dada wa bilionea Msuya. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 20 katika gazeti hili la Habari Leo katika kurasa za mbele. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa mbele, upinzani walia demokrasia, Kinana awajibu mnapitiliza. Kwa undani wa taarifa hiyo, huku ikionyesha habari picha ikionyesha viongozi wa vyama vya siasa tofauti tofauti katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni Tanzania Indonesia zatia saini ushirikiano mambo 7. Kwa habari hiyo jinyakulia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kujua kile ambacho kimeandikwa. Habari nyingine ni matumbo joto wadaiwa sugu mfuko wa pembejeo za kilimo. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 5 utaweza kuipata taarifa hii. Na kwa kumalizia kurasa za mbele niko na gazeti la Mwananchi Tanzania. Katika gazeti hili kurasa za mbele zimeipamba kabisa ni ujio wa Rais Widodo kutoka nchini Indonesia wakati anakaribishwa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Habari kubwa hii kwa siku ya leo ni Tanzania Indonesia kushirikiana kwenye nishati madini. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku habari nyingine ni pressure ya uchaguzi yaanza kupanda. Katiba, sheria ya uchaguzi vya wa moto kwenye mjadala. Kinana aeleza matumaini ya uchaguzi huru kwa mwaka 2024 na 2025. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi Tanzania ikiwa ni kama habari kubwa kwa siku hii ya leo. Habari nyingine ni vita ya ma-RC marasi nzito mpango awaonya. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku habari ambayo imeweza kusalia katika kurasa za mbele ni waliopanda mbegu desi imekula kwao kwa shilingi bilioni 14. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Wabunifu waibua hoja mageuzi ya kimfumo. Nini hichi ambacho kimeendelea kuandikwa katika kurasa za magazeti hili la Mwananchi? Jinyakulia gazeti hili ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi kwa siku ya leo ya tarehe 23. Na kwa kuangazia kwa kuendelea angazia kurasa za kimichezo na burudani zaidi katika magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo, na kwa kwanza kabisa niko na gazeti la Uelekeo Sports. Katika kurasa za nyuma ni picha ambayo inaonyesha wachezaji wa Yanga Sport Club ambao wameipamba kurasa wa mbele kabisa wa upande wa michezo zaidi katika gazeti hili la Sports Uelekeo. Unaambiwa ligi inaanza rasmi na Yanga ni hiyo kama unavyoonyeshwa katika habari picha. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani kabisa mwa gazeti hili la Sports Uelekeo. Habari nyingine ambayo tuko nayo katika upande wa michezo zaidi katika gazeti hili la Sports Uelekeo ni Sofia Mjema atia mkono wa ushindi wa Yanga. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani mwa gazeti hili la Sports la Uelekeo. Habari nyingine ni tutamaliza nyumbani Azam, huku habari picha ikimwonyesha Faisal Toto ambaye kwa sasa anachezea timu ya Azam. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 mwa gazeti hili la Uelekeo. Habari nyingine ya kimichezo zaidi kwa upande wa kimataifa ni England ilikuwa bora kombe la dunia 2023. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulie gazeti la Uelekeo kwa upande wa sports ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Gazeti lingine nililonalo kwa siku ya leo kwa upande wa michezo zaidi ni gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa katika gazeti hili ni mtihani wa kwanza kwa Gamondi Yanga. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Uhuru Kweli Daima. Huku habari nyingine ni Singida Fountain Gate Prison ngoma ngumu unaambiwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 21 mwa gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Habari nyingine ambayo ni kwa upande wa kimataifa zaidi unaambiwa Paris Saint-Germain ya mkomalia Mbappe. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulia gazeti la Uhuru Kweli Daima katika ukurasa wa 22 ili kuweza kuangazia undani wa taarifa hiyo. Stones apata majanga. Huyu ni beki wa Manchester City ambaye John Stones anatarajia kukaa nje ya dimba kwa muda kufuatia kupata majeraha ya misuli. Kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulia gazeti hili la Uhuru Kweli Daima kujua kile ambacho kimeweza kuandikwa. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo, hili ni gazeti la Mwana Sports, gazeti mahususi kabisa katika ya michezo na burudani, na katika kurasa za mbele mwa gazeti hili unaambiwa unaiomba unaachia. Habari hii gazeti hili likipamba picha kabisa na sura ya Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa Yanga Sport Club, huku wakichuana leo kwa siku ya leo na KMC. Unaambiwa mchezo wa leo Sio wa kukosa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Mwanasport. Huku habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele ni Firi Baleke wapewa siku 4. Siku 4 ni za nini? Jinyakulie gazeti lako la Mwanasport kujua kile ambacho kimeandikwa. Tabora United, aibu hii tungeikwepa, unaambiwa. Kwa upande wa kimataifa zaidi katika gazeti hili la Mwanasport, Arsenal ya moto ugenini. Habari hii inapatikana pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanasport, kata kiu ya kimichezo zaidi. Na gazeti lingine ambalo niko nalo katika kuangazia upande wa michezo zaidi, gazeti la Nipashe upande wa michezo, habari kubwa ni Simba Sport Club Yanga vita vikali, saini ya Msuva milioni 750 zatakiwa mezani, mwenyewe asema atakuwa wapi. Sasa kwa undani wa taarifa hii jinyakulie gazeti hili la Nipashe kujua kile ambacho kimeandikwa. Unaambiwa Gamondi kupeleka moto wa CAF KMC. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Nipashe upande wa michezo kujua kile kwa undani zaidi, jinyakulie gazeti hili kujua ambacho kinaendelea. Nikushukuru mtazamaji wa UMG Digital ambao umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa na mimi MJ Venusiache, kusubscribe lakini pia kulike na kucomment. Jina
Audio Jungle.